Bwana, hii ni DMS TV Online popote pale ulipo na hii ni Sports Detector. Karibu sana tuweze kujuza mengi ambayo yameweza kujiri kwa siku ya leo. Mimi naitwa King David, endelea kusubscribe channel yetu pia, lakini pia endelea kushare, kulike, kucomment pia na taarifa zote ambazo unatamani kuziona, gusa kengele ili wewe uweze kupata notification na taarifa kemkem utakuwa unaziona hapo. Bana, ligi kuu ya kandanda Tanzania bara leo pia iliendelea kule Nangwanda, sijaona uwanja ule ambao wanautumia Ndanda Kuchele pale Mtwara. Ndanda Kuchele bwana, leo wamepambana tena. Tunaona wakiendelea kuwakamia Young Africans, wanawanyima tena alama tatu katika uwanja ule wa Nangwanda sijaona. Huu ni mchezo ambao uliweza kuchezwa leo hii na ni kwamba mchezo umeisha kwa sare ya bao 1-1. Mchezo umalizika kwa sare hiyo. Young Africans wamechukua alama moja, Ndanda Kuchele pia wamechukua alama moja. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri wa kuvutia sana. Kipindi cha kwanza Young Africans waliweza kufungwa bao na mchezaji aliyofunga bao leo hii ni mchezaji yule Vitalis Mayanga. Sasa Vitalis Mayanga huyu ni mchezaji ambaye pia kama unamkumbuka katika raundi ya kwanza pia aliwafunga Yanga katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, aliwafunga bao ambalo kiukweli kila mmoja anaendelea kulikumbuka kwenye akili yake. Aliweza kuwaangusha mabeki kina Andrew Vincent Dante chini kabisa, akaweza kufunga bao na kwenye magazeti asubuhi yake wakaandika kwamba bana, Vitalis Mayanga amefunga bao huko amepaa angani. Sasa leo hii amewapiga tena Young Africans, yeye ndo aliotangulia kupata bao, lakini Young Africans walipata penalty na penalty hiyo ilikuwa inachongwa na Mrundi Hamisi Johnson Tambwe. Bana, Tambwe alikosa mkwaju ule, alipiga mpira ukatoka nje. Kwa maana hiyo, baada tu ya hapo walilazimika hadi kufikia dakika ya 61 hivi bao likaweza kusawazishwa na Papi Kabamba Shishimbi kipindi cha pili, na ilikuwa ni mpira mzuri kweli kweli, Deus Kaseke, lakini vile vile Kevin Patrick Yondan alitandika majalo, lakini Papi Kabamba Shishimbi akaweka mpira kichwani akaweza kutwika na ukaingia wavuni, akimwacha Saidi Mohamed Nduda, kipa wa zamani wa Simba ambaye ametolewa kwa mkopo kule Ndanda Kuchele, na hatimaye gemu ikaisha kwa timu hizo kugawana alama moja moja mchezo wa leo. Kwa maana hiyo Young Africans sasa wanaendelea kushika usukani wakiwa wamecheza michezo yao 29 na wakifikisha alama 68 wakiwaacha Simba pamoja na Azam FC. Lakini Simba amecheza michezo 22 tu, wakati huo Yanga pamoja na Azam FC wao wamecheza michezo yao 29. Kwa maana hiyo Young Africans wanaendelea kudondosha alama, wamepoteza michezo mitatu mpaka sasa, sare zinaendelea kuwa nyingi. Ni Simba sasa wanaendelea kuwavutia kasi Young Africans kwa sababu wanaombeana sasa hivi, wanaombeana dua yani. Simba wanaombea Young Africans apoteze, wakati huo Young Africans anamwombea Simba apoteze. Yote kwa yote ni kila mmoja anatamani huo ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara maarufu kama TPL. Kwa maana hiyo tu ni kwamba ligi hii inaendelea kuwa na mvuto wakati gemu zimesalia kuwa chache kwa timu ambazo zimetangulia, lakini Simba ndo bado ina michezo mingi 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 kweli kweli. Je, kwa upande wako unadhani kwamba katika mbio za ubingwa unaipa nafasi Simba au Young Africans mpaka sasa kwa dalili ambazo zinaonekana? Weka komenti yako hapo chini kupitia DMS TV Online na sisi kisha tutakuja kuzicheck.